Sahihi kwa biashara na uwekezaji ni kauli mbiu ya maonyesho yanaelekea ukingoni ya 46 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam. Leo kwa kuwa tunapitia tathmini ya tangu kuanza kwa maonyesho haya, nimeanzia moja kwa moja katika jengo hili la Wizara ya Fedha na Mipango kuweza kujua tathmini yao ya kina ya maonyesho haya kwa mwaka huu ni yapi hasa. Hebu ambatana nasi tuweze kujulisha kile ambacho kimetokana na maonyesho haya.
Mimi naitwa Rahim Mwanga, ni afisa masoko na uhusiano mwandamizi kutoka UTT AMIS. UTT AMIS tumefanikiwa kushiriki kwenye maonyesho haya ya Sabasaba kwa mafanikio makubwa sana, ambapo tulikuwa na lengo kwanza la kutoa elimu kwa umma kuhusiana na fursa za uwekezaji kwenye masoko ya fedha na mitaji kupitia mifuko yetu ya uwekezaji wa pamoja, ambapo tumeshuhudia wingi wa wananchi wakija kupata elimu ya kuweza kuwekeza kwenye mifuko yetu ya uwekezaji kwa maana ya kununua vipande kwenye mifuko yetu. Na pamoja na hayo, wamekuwa wakija watu kuweza kupata taarifa zao za uwekezaji, kwa sababu tuna wawekezaji ambao wameshawekeza kwenye mifuko yetu sita ya uwekezaji ambayo ni mfuko wa Umoja, mfuko wa watoto, mfuko wa Wekeza Maisha, mfuko wa Kujikimu na mfuko wa Ukwasi. Lakini pia watu wameweza kupata teknolojia yetu mpya ya Simu Invest, kwa maana watu wanaweza wakapata taarifa zao na kuweza kufungua akaunti hapo hapo walipotufikia kwenye Sabasaba kwa kupiga tu msimbo wa nyota 150 nyota 82 reli na kuweza kufungua akaunti na kuendelea kupata taarifa zao za kiuwekezaji, lakini pia hata kuwekeza papo kwa hapo. Kwa hiyo kupitia mifumo hii ya teknolojia kwa maana ya Simu Invest, lakini pia kwa kutumia app yetu ya UTT AMIS Simu Invest, wameweza kupata taarifa na kupata elimu za kiuwekezaji kwa urahisi sana na kwa wepesi. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwakaribisha ya kwamba huu ni mwendelezo wa UTT AMIS katika kuendelea kuwafikia umma kwa urahisi na kuwapa elimu ya uwekezaji kwenye mifuko hii ya uwekezaji wa pamoja, ambayo mpaka sasa hivi tuna zaidi ya rasilimali ambazo ni bilioni 990, na hizi ni fedha kutoka kwa wawekezaji wadogo wadogo, na mifuko yetu imekuwa ikiendelea kutoa faida shindani ambayo inakidhi matakwa ya wawekezaji ambayo ni wastani wa asilimia 12 hadi 14 kwa mwaka kwa baadhi ya mifuko sasa, kulingana na hali ya soko inavyokwenda. Kwa hiyo sisi tunawaambia UTT AMIS ni mshirika hakika katika uwekezaji. Tutaendelea kuwapa elimu ya uwekezaji, na sasa hivi tumeboresha kituo chetu cha kuweza kuhudumia wawekezaji ambapo wanatupata kwa urahisi sana kwa kupiga nambari 0800 11 20 20, na hapa wataweza kupata elimu ya uwekezaji sehemu yoyote ile waliopo Tanzania. Kwa hiyo sisi tunasema UTT AMIS mshirika hakika katika uwekezaji.